Walimpa maneno ya fedhea.
Wewe unajifanya unasaidia kila mtu, utajasaidia majini.
Yote ni sawa kwangu, ili mradi nimemsaidia.
Wakamdhihaki.
Kaka, naomba nikopeshe shilingi 10,000, nitarejesha.
Ondoka hapa! Yaani unasaidia watu mpaka unajisahau mwenyewe.
Lakini aliendelea kusaidia watu.
Mungu akubariki sana.
Asante sana, usijali.
Ndipo siku moja alipomsaidia kichaa na kichaa akatamka maneno yaliyobadilisha maisha yake milele.
Kila utakachogusa kwenye maisha yako kitabarikiwa.
Hii ni hadithi ya Mono, hadithi itakayokufundisha kuwa kila wema unaotenda ni kwa ajili yako mwenyewe hapo kesho, na watu wanaoipambania jamii ndio wanaojua sababu ya kuletwa duniani.
Kabla ya kuanza hadithi hii, gonga like mwanangu, gonga kabisa, kisha niambie kwenye komenti umependezwa na nini kwenye hii hadithi. Bila kupoteza muda, tuanze.
Mono alikuwa kijana maskini aliyekulia mtaani uswahilini, maeneo ya Kigogo. Maisha yake yalijaa changamoto, hakuwa na ajira ya kudumu. Mara nyingine alijishughulisha na vibarua vya kubeba mizigo sokoni au kusaidia mafundi ili apate hela ya kununua chakula. Hata hivyo, alijulikana kwa upole na moyo wake wa kusaidia. Siku moja akiwa anatoka sokoni baada ya kuchoka na kazi ya kubeba ndizi kwenye pickup, alikuta mtu aliyeonekana ni chizi amekaa pembeni ya barabara. Njaa imemchosha mpaka macho yake yalikuwa yanazunguka kama mtu anayetaka kuzimia. Watu walikuwa wanampigia kelele, wengine wakimtukana, lakini Mono alisimama akamwangalia yule mtu kwa huruma. "Mzee, una njaa?" aliuliza kwa sauti ya upole. Chizi akamwangalia akatikisa kichwa, macho yakiwa mekundu na machozi yakimtiririka. Bila kufikiria mara mbili, Mono alitoa chakula, ugali na maharage alichonunua sokoni kwa ajili ya kula usiku, akampa yule chizi. Watu walibaki wakimshangaa na wengine wakimcheka, lakini yule chizi alipopewa chakula akamshika mkono Mono akasema kwa sauti ya ajabu, kana kwamba si sauti ya kawaida, "Umenipa kitu cha thamani kuliko dhahabu. Moyo wako umeandika agano na mbingu. Kuanzia leo chochote utakachogusa kitazaa faida." Mono alibaki ameduaa. Alidhani ni maneno ya kichizi tu, akaondoka zake bila kuzingatia. Lakini usiku ule mambo yalianza kubadilika. Kesho yake asubuhi, Mono aliamua kutumia hela kidogo aliyobakisha akanunua mikate mitatu sokoni ili auze mtaani. Alidhani atapata faida ndogo ya kujikimu, lakini cha ajabu, ndani ya dakika chache tu mikate yote iliisha. Watu walimiminika kununua kwake kama vile walivutwa na kitu kisicho cha kawaida. Kwa mshangao wake, faida aliyopata ilikuwa mara tano ya hela aliyoanza nayo. Aliamini labda ni bahati tu, akaamua kujaribu tena kesho. Siku iliyofuata akanunua mikate mingi zaidi na mayai ili auze chapati mayai kwa vijana wa mtaa. Alipoanza kuuza, kilichotokea kilimshangaza zaidi. Alivuna faida kubwa kuliko hata mama ntilie maarufu wa mtaa ule. Kila mtu alitaka bidhaa zake na kila kitu kilimwendea vizuri. Kila alichokifanya kilionekana kufanikiwa zaidi ya kawaida. Watu walibaki wakishangaa, Mono anafanya nini? Mbona kila biashara yake inapaa? Mono alikumbuka maneno ya yule chizi, lakini bado moyo wake ulikuwa na maswali mengi. Aliamua kurudi kule alipomkuta yule mzee chizi, lakini hakumwona tena. Ni kama vile alikuwa amepotea. Wiki moja haikupita, biashara ya Mono ilikuwa kwa kasi. Alianza kwa meza ndogo ya kuuza mikate na mayai, lakini sasa alikuwa na kibanda kizima na vijana wawili wa kumsaidia. Mtaa mzima ulianza kumzungumzia. Lakini licha ya utajiri kuanza kumjia,
Hello, how are you?
I am fine, thank you.
hakuacha moyo wake wa kusaidia. Kila siku alihakikisha angalau anaweka chakula kwa ajili ya watoto wa mtaa waliokuwa wanahangaika. Wakati wengine wakianza kumhusudu na kumsema vibaya, yeye aliendelea kusimama imara. Mara nyingine watoto waliokuwa wakiokota makopo walipita kwake, aliwapa chakula bure. Watu wakaanza kumuita Mono Misaada. Hata hivyo, wengine waliona kama ameingia kwenye mambo ya kishirikina. Wengine walinong'ona, lazima kuna siri ya majini humu, haiwezekani mtu aanze na kuwa na wateja hivi ghafla. Lakini kwa Mono kila kitu kilikuwa siri kati yake na ule chizi. Maisha ya Mono yalibadilika kabisa. Aliweza kupanga nyumba nzuri kidogo, akasaidia familia yake kijijini na hata kulipia madeni ya mama yake hospitalini. Kila mara alipoona mtu mwenye shida, moyo wake uliumia. Siku moja kijana mmoja maskini sana alikuja akimwomba kazi. Mono kwa moyo wake wa huruma alimchukua. Hakujua kuwa kijana huyu ndiye angemletea changamoto kubwa baadaye, kwa sababu alikuwa na wivu mkubwa wa mafanikio ya Mono. Lakini kabla ya changamoto hizo, Mono alikumbuka maneno ya yule chizi: chochote utakachogusa kitazaa faida.
Aliamua kujaribu kufanya kitu kikubwa zaidi. Aliingia kwenye biashara ya kuuza vifaa vya ujenzi. Ndipo alipoona maajabu makubwa. Ndani ya miezi michache tu alijikuta ni tajiri anayejulikana mjini. Hata wakubwa walitaka kufanya biashara naye. Siku moja akiwa amekaa kwenye duka lake kubwa, aliona mwanamke akilia nje akisema mtoto wake ana njaa. Bila hata kujali mavazi yake ya bei ghali, Mono alitoka nje, akamwita yule mama na kumkabidhi mfuko wa unga, mchele na hata pesa za kumsaidia. Watu walimshangaa, lakini yeye alijua siri yake. Alisema kwa sauti ya dhati, "Mimi sitawahi kuacha kusaidia. Nilianza kusaidia kipindi sina pesa sana, nitamaliza maisha yangu nikiwa nahakikisha hakuna anayelala njaa mbele yangu." Kwa maneno hayo moyo wake ulizidi kufunguka na kila siku akawa tajiri zaidi, huku akiahidi kwamba msaada wake hautakoma. Lakini wakati mafanikio yakizidi, wale waliokuwa karibu naye, hasa yule kijana aliyempa kazi, walianza kupanga njama za kumwangusha. Ho. Mambo yalizidi kubadilika kwa Mono. Alikuwa sasa sio tena kijana wa kuuza mikate mtaani, bali ni mfanyabiashara mkubwa mwenye maduka matatu ya vifaa vya ujenzi, na hata watu wa tabaka la juu mjini walimtambua. Hata hivyo, moyo wake wa huruma haukubadilika. Siku moja alipokuwa dukani, kijana aliyemchukua kumsaidia kazi aitwaye Rashid alianza kuonesha sura ya wivu. Rashid alikuwa amekulia kwenye mitaa ya machokoraa na kwa muda wote alikuwa akihisi kama maisha yalimnyima nafasi. Alipomwona Mono akifanikiwa kwa kasi, akajisemea moyoni, "Mono huyu si wa kawaida, lazima kuna siri. Mimi ndiyo niliyekuwa na akili ya biashara, kwa nini nisiwe mimi tajiri?" Hivyo Rashid akaanza taratibu kumchunguza Mono akidhani atamfahamu siri yake. Kila mara alipomwona akiwasaidia maskini alishindwa kuelewa kwa nini anapoteza mali yake kwa walevi bure na bado anazidi kufanikiwa. Lakini Mono hakuona wivu wowote. Badala yake alimwona Rashid kama mdogo wake na mara nyingi alimpa nafasi ya kusimamia duka akimfundisha namna ya kuendesha biashara. Rashidi moyoni alihisi kama ananyanyaswa, kumbe alikuwa anafundishwa njia ya maisha. Siku moja jioni, Mono alirudi nyumbani akiwa amechoka. Alipoingia chumbani akakuta bahasha ndogo chini ya mlango. Alipoifungua kulikuwa na maandishi yaliyompa mshtuko. "Umeshapata mali nyingi, lakini kumbuka kuna macho yanakuangalia. Kuna wanaotaka kuangusha kiti chako." Mono alikaa kitandani akiwaza. Alihisi ni kama onyo kutoka mbinguni au mtu fulani anampelekea ujumbe wa siri. Akakumbuka maneno ya yule chizi aliyempa baraka. "Usitegemee mali zaidi ya moyo wako wa kusaidia, kwa sababu msaada wako ndiyo ngome yako." Hapo aliamua kuendelea kutoa zaidi. Aliweka utaratibu kwamba kila faida inayotoka dukani, asilimia fulani itaenda kusaidia wagonjwa hospitalini na watoto yatima. Habari zikazagaa mjini, yule tajiri mpya Mono ndiye sasa anahudumia wagonjwa wasio na uwezo hospitalini. Wengine walimpenda, wengine wakamchukia zaidi. Na miongoni mwa waliomchukia alikuwa Rashidi aliyekuwa tayari ameanza kupanga njama za siri. Rashidi alianza kutumia njia za hila. Alianza kuficha baadhi ya mapato dukani akijua Mono hatagundua kwa sababu alimwamini sana. Akawa anauza bidhaa na sehemu ya hela anaziweka mfukoni. Lakini cha kushangaza, kila hela aliyoiba ilimletea mkosi. Mara akipoteza simu, mara anapigwa na vibaka mtaani, mara akipata ugonjwa wa ghafla. Hela zile hazikudumu. Wakati huo huo, Mono alibaki akizidi kufanikiwa hata bila kufuatilia. Aligundua tu kwamba kuna sehemu pesa zinapotea, lakini hakumshuku Rashidi. Aliamini huenda ni makosa ya kibiashara. Siku moja mama mmoja mzee aliyeugua sana alifika dukani. Hakukuwa na hela ya kwenda hospitali. Mono alipoona hali ile, alimtoa dukani, akambeba mwenyewe hadi kwenye gari lake, akamlipia hospitali na gharama zote. Habari hiyo ilienea kote mtaani na watu wakasema, Mono ni mtu wa aina yake, tajiri ambaye hatoi msaada kwa dhihaka, bali kwa moyo. Rashidi akajikuta akikuwa na wivu mkali zaidi. Ndani ya moyo wake Rashid akaamua kitu cha mwisho, lazima amwangushe Mono kabisa. Akaanza kushirikiana na watu waliokuwa wakimchukia Mono. Walipanga wizi mkubwa wa duka moja la vifaa vya ujenzi usiku. Walipofanikiwa kuiba, walimwaga uvumi kwamba Mono amepata mali yake kwa nguvu za giza na sasa majini yamemgeuka. Watu wakaanza kunong'ona, wengine wakawa na mashaka. Lakini jambo lisilotarajiwa likatokea. Polisi waliwakamata baadhi ya wale majambazi waliopanga wizi na kwa mshangao wakamtaja Rashid kama kichochezi. Habari zilipofika kwa Mono, moyo wake ulijaa maumivu. Badala ya kumchukulia hatua kali, Mono alienda gerezani na kumtembelea Rashidi. Wote walishangaa kumwona.
Akamwambia kwa sauti ya upole, "Rashidi, nilikuchukua kama mdogo wangu. Umeniumiza sana, lakini sikuwahi kukuona kama adui. Wewe bado ni ndugu yangu." Maneno yale yakamvunja moyo Rashidi. Akabubujikwa na machozi, akajua kumbe alikuwa anapigana na mtu asiye na chuki. Baada ya muda, Mono aliamua kumtoa Rashidi kwa dhamana. Watu wakashangaa sana, huyu mtu kweli ni wa aina gani? Anamtoa jela mtu aliyemsaliti. Mono akawajibu, "Faida yangu si mali, bali ni kuona mtu anabadilika. Kama niliweza kumsaidia chizi asiyejitambua, kwa nini nisiendelee kusamehe mtu anayejitambua?" Rashidi akatoka gerezani, moyo wake ukiwa umejawa na aibu na toba. Akaanza kumsaidia Mono kwa dhati bila hila, na kweli maisha yake yakaanza kubadilika polepole. Wakati huo huo, jina la Mono liliendelea kupanda zaidi. Alianza hata kuhusishwa kwenye vikao vya viongozi wakubwa wa jiji kwa sababu ya misaada yake. Wengi wakasema Mono ni mfano wa kuigwa, tajiri mwenye roho ya kibinadamu. Miaka ikasonga. Sasa Mono alikuwa sio tu tajiri, bali pia mlezi wa jamii. Alianzisha mfuko wa kusaidia maskini, akajenga kituo cha watoto yatima na hospitali ndogo ya mtaa. Wakati akihutubia kwenye sherehe ya ufunguzi wa kituo, alisema maneno yaliyogusa wengi. "Mimi nilianza na kipande cha ugali nilichompa mtu ambaye jamii ilimwona kama chizi. Sikujua kwamba msaada ule mdogo ungekuwa mbegu ya maisha yangu. Nimeapa moyoni mwangu, hadi pumzi yangu ya mwisho sitawahi kuacha kusaidia wenye shida." Watu walishangilia kwa makofi na machozi yakawashuka. Hata viongozi waliokuwa wakiingia kwenye siasa walitamani kutumia jina la Mono kama mfano wa maendeleo. Lakini kwa Mono hakuwa na tamaa ya vyeo wala sifa. Alitaka tu kuishi maisha yenye maana. Mono sasa alikuwa mzee kidogo, lakini bado nguvu zake zilikuwa imara. Aliishi katika nyumba kubwa ya kifahari, lakini kila siku alionekana mitaani akizungumza na watu wa kawaida, akiwapa moyo na msaada. Siku moja akiwa amekaa kwenye kiti chake cha mbao nje ya nyumba yake, yule chizi wa zamani alijitokeza tena ghafla akiwa amevalia nguo safi na sura yake iking'aa. Watu walibaki kumshangaa. Mono akamtambua mara moja na kusimama kwa mshangao. "Mzee, wewe ndiye?" Yule mzee akasema kwa sauti tulivu, "Nilikuwa nimefichwa machoni pa watu, lakini nimekuwa nikikuangalia. Umeishi maisha ya msaada, hujageuka, na kweli umeweka mfano wa kipekee. Baraka zilizoahidiwa kwako hazitakoma, kwa sababu moyo wako umekuwa baraka kwa wengi." Mono akabubujikwa na machozi, akampigia magoti yule mzee kwa heshima. Watu waliokuwa pale walielewa kuwa maisha ya Mono hayakuwa ya kawaida. Yalikuwa ni somo kwamba watu wanaoipambania jamii ndio wanaojua sababu ya kuletwa duniani.
Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie ulichojifunza kwenye komenti. Usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.